Cha kwanza ni kutoa mkono mmoja, afu tunamleta bila bega moja, bega huku na huku, yani nakata kata nakata
Hivyo hivyo. Au sio mwana kwetu?
Ndio hivyo hivyo.
kata
Hivyo hivyo hivyo.
Yaani mimi kwanza nikimkamata
hivyo hivyo, bega moja nashusha, bega la pili nashusha.
Ah, muhimu. Muhimu sana.
Hiyo hivyo ifahamike kwamba hii ni serikali na tunafanya kazi na serikali, kama
Au sio ndugu yangu? Watu waweze kuwa wanazungua. Kwa sababu
hivyo. Akitokea niachieni mimi. Unaua baba. Huenda asichinje yeye tukachinja sisi wenyewe. Nakwambieni ukweli, kwa sababu haya mambo hayawezekani tukafanywa sisi wajinga. Kila siku tunaibiwa, tunakwenda, ni vitu haviendi, havifiki mwisho, kila mtu yani inakuwa shida. Yani kijiji kizima, mtaa mzima tunahangaika kwa sababu ya mtu, yani kiumbe kimoja kilichoumbwa na Mungu chenye damu aidha ya baridi au damu ya nyekundu, damu ya moto kama sisi, kituchezee tunakosa amani. Hii inakuwa nini? Ndugu zangu? He? Jamani, hawa ngona wamekimbilia wapi? Wamezamia wapi? Kwa sababu hakuna shimo kwamba wametumbukia, hakuna maji kama wamezama kwenye maji, au mfereji labda wamezamia humo. Niangalie maamuzi yangu, ili jambo lina walakini. Niendako siko salama, nitafute popote walipo nikahangaike nao. Mimi ninachosema, mkataba tumevunja. Tumevunja mkataba.
Tusifikie huko.
Tunavunja mkataba kwa sababu ukweli halisi wa roho yangu kwamba nimejitoa kwenye hili jambo la kutetea kijiji chetu dhidi ya uhalifu unaoendelea. Ukiweka nyama, ukiweka mboga inaliwa, ukiweka hiki watu, yani vitu visivyoeleweka. Mimi najitoa.
Haiwezekani wewe kujitoa, wewe ni katibu. Na kwa nini wakukimbie? Kwa nini wakukimbie?
Na maana tulikuwa hakuna shimo, hakuna bahari, hakuna mto, hakuna ziwa kwamba labda walitumbukia kwenye shimo. Wamenikimbia. Ina maana wao wamejitoa kiakili kwenye mpango. Hili jambo lina uhalifu mbele yake, atakuja kuniangukia peke yangu, alafu nitapotea, nitawatia ndugu zangu hasara.
Sasa nisikilize katibu wangu, hili jambo limeniuma, roho imeniuma. Hatuwezekani sisi tunaandaa information alafu watu wanakuja kuzivunja. Mjumbe amekukimbia?
Wamenikimbia wote.
Mjumbe namfuta kwenye cheo cha ujumbe, na yule mwananchi raia mwema amekukimbia naye.
Wote wamekimbia. Ndio maana mimi nasema hivi, wale wanatakiwa wakamatwe kwa sababu inawezekana ndio wanaowajua wahalifu au wao wenyewe ndio wahalifu.
Umesema, umenena hapo, umenena. Sasa nikutoe wasiwasi. Huyu raia mpya, huyu raia mwema nataka nimuhamishe. Namtafutie bonge la kesi, nampa kesi ya jinai, atanijua mimi ni mwenyekiti. Haiwezekani watu tunaandaa kitu ambacho kinaweza kikawafanya wananchi wangu wakalala katika hali ya usalama, alafu yeye au wao wanatengua.
Yaani mimi nimesikitika sana, ila mimi ninachoona ni kwamba wale tungeanza nao kuwakamata kabla mimi sijajitoa.
Unachokisema huko sahihi, twende. Unachokisema huko sahihi. Sasa nataka nikakuwashie moto huko, nawasha moto hatari, twende.
Sasa ukiwasha moto afu unataka kupika nini?
Nawashia moto niwaunguze wao kwanza, kwa sababu wana
Sasa mwenyekiti, kila siku unabadili mambo. Ushauri wangu wa kwanza ilikuwa tukimkamata mhalifu yoyote tumtie kwenye gunia, tuwe na mawe mawili tufunge pale juu tukamtie kwenye maji. Sasa hizi tena wamekuja wasema tukawawashe kwenye moto.
Sasa si hao wamegeuka, hawa si wametengua kile ambacho sisi tumekiandaa.
Sasa moto jamani, mkite hukumu zako ni ngumu sana. Mtu anakufa kwenye moto kweli?
Basi tutawatafutia adhabu. Wote wale tutawatafutia adhabu nyepesi.
Mimi nakuomba kama tunakwenda, lakini usiwashe moto.
Sawa. Najua cha kufanya. Najua cha kufanya. Mimi sio mtoto mdogo.
Nisije nikahusika kwenye mambo magumu mimi jamani, mtu anaenda kuoshwa kwenye moto. Unawasha moto? Sasa tena mwenyekiti, sasa mambo yako kidogo yanakuwa sio mazuri kwa sababu Adhabu unazozitoa ni ngumu sana, ndio maana nahisi wale pia wamekimbia. Adhabu ya kwanza wamesema utachinja. Mimi nilikushauri watuwe katika gunia na matofali mawili tufunge pale juu tukatumbukize katika labda bahari au kwenye mto Dubwi. Sasa tuna saizi unasema ukawashe moto. Mtu anakufa kwenye moto kweli, si balaa hilo?
Wameniumiza nafsi, nafsi imeniuma. Natoa agizo kama mwenyekiti, wao wanakimbia. Huu moto ambao naenda kuwawashia kule sio moto wa kiberiti, huu ni moto naenda kuwasha penta. Twende ukashuhudie.
Sasa ngoja mwenyekiti, hivi mtu akafe kwenye moto kweli jamani? Hii itakuwa kama dhambi.
Nisikilize kwa umakini, siendi kuwawashia moto wa kiberiti na siwapelekei moto.
Kweli ukawa mtu binadamu mwenzio akafe kwenye moto kweli, kwenye moto.
Siwawashii moto wa kawaida na wala siwapelekei moto, ila nitakachoenda kuwafanyia kule, naenda kuwapelekea penta. Yani hao watajuta, watajuta. Twende mjuu nani mwenye katibu wangu.
Sasa jamani, jambo ambalo lishakuwa kama lina balaa, ili mtu mwenzio binadamu akafe kwenye moto, si atatokota tokota kama uji wa ugali jamani.